Hello Bongo Movie Superstar. Karibu sana.
Tuingieni, tuingieni. Twende, twende, twende.
Sasa
Ndio huyo hapa, ndio huyo hapa.
waandishi wa habari. Anaonyesha sehemu moja moja.
Karibu kuna toy ya watoto pia kule mbele na pia hapa ya watoto ambayo iko kwa ajili ya watoto wadogo kwa ajili ya kuwafundishia na pia tunatumia vitabu kwa ajili ya kuwaonyesha kwa vitendo kwamba ni vitu gani wanapaswa kujua kama mtoto na kuelewa. Ubao uko pia kwa ajili ya kuandikia, lakini pia mtoto anaweza akanyanyuka pia akaweza kujifunza kwa kuandika mwenyewe. Kwa kuna chumba kingine kwa ajili ya kupanga pia kwa ajili ya watoto. Hizi boxes ziko kwa ajili ya vitu vya watoto vya kuchezea, ambao kuna different things za kuchezea kwa ajili ya mtoto hapo juu, lakini pia na vitabu vya kujifunzia pia viko hapa.
Mhm.
Kuna chumba kingine cha pili pia kwa ajili ya watoto, na pia kuna kitabu chini pia kwa ajili ya kusomea ambao na kwa ukutani utaona pia kuna vifaa vya kuhesabu kama unavyoona, mtoto anajifunza kuhesabu, mtoto anajifunza kusoma, lakini pia anajifunza kuandika na vifaa vingine vya kuchezea. Kwa hiyo ni meza atakayokuwa anatumia wakati wa kusoma pia na kudiscuss pia kama watoto, na msimamizi wao anakuwepo kwa ajili ya kuangalia vile vile wakati wanapokuwa wanasoma, ili aweze kuangalia ni mtoto ana uwezo kiasi gani wa kuweza kuelewa anachofundishwa. Kwa hiyo hiki pia ni watoto ambao ni umri wa kuanzia miaka 2, 3 na kuendelea watatumia chumba hiki hapa. Pia kuna chumba kingine kwa ajili ya watoto wachanga kinafuata.
Yes. Sorry. Ah, okay.
Well organized.
Kwa kuna menu hapo, hii ni chumba kwa ajili ya watoto wachanga ya wale ambao bado ni wadogo zaidi. Kwa hiyo pia watakuwa humu na mlezi wao, lakini pia kwa vile wengine inawezekana wakawa hawajaweza kukaa, watakuwa wakitumia hivi kama viti vyao vya kukaa, wakati huo kuna vitu vya kuchezea. Lakini pia kuna toys ambazo ziko ambazo ni soft toys kwa ajili ya watoto wachanga ili wasiweze kuumia au kuswallow, kumeza kwa bahati mbaya. Na vitu vingine ambavyo viko chini pia mtoto anaweza akaa anatambaa, pia anaweza kutambaa na kwenda kuchukua vile vitu kwa ajili ya kucheza. Lakini pia kuna vioo viko pale ambavyo mtoto mdogo anaweza akakaa pia akajiona, ya pia ikawa ni kitu ambacho ni na some toys pia ziko kwenye hizo boxes, ziko kwa ajili ya toys kwa ajili ya watoto wachanga. Lakini pia kuna hii iko kwa ajili ya mtoto ambaye pengine miguu yake ili iweze kukaza, hajaweza kusimama vizuri, tunaweza kujifunga hii akatumia kwa ajili ya kuweza kusimama na kukaza. Na hii iko kwa ajili ya kumbadilishia, unaweza kumbadilishia aidha pampers. Kwa hiyo mama mlezi atakaa chini, afu hii ataiweka chini ya miguu yake kwa ajili ya kumbadilishia mtoto nepi au pampers.
Huku ni staff huku. Huku ni staff. Huku ni staff ya.
Na vyumba vingine pia vya.
Tunawatenga pia watoto wadogo na wakubwa. Kule ni watoto wadogo zaidi, hapa ni watoto wakubwa kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo michezo yao pia tumetofautisha kwa kadri ya umri wa mtoto. Kwa hiyo hapa watacheza watoto wakubwa. Ndio wanacheza, lakini wakati huo pia atatumia hizo picha zilizoko ukutani kwa ajili ya kusoma, kujifunza. Karibuni sana.
Kamati ya
Kwa ajili ya kupokea wageni, lakini pia kwa ajili ya huduma nyingine yoyote itakayohitajika, aidha kwa ajili ya nesi ama kwa ajili ya mtoto. Na kuna vyumba vingine ambavyo vimefunguka, lakini kuna numbers pia kusaidia mtoto kuhesabu, lakini pia mtoto kusoma, ajue alphabet, ajue figure. Na hivi vyumba vingine bado havijakamilika kwa sababu kuna some toys ambazo zimeagizwa kutoka nje, kwa sababu vitu vyetu vingi tumeweka kutoka UK. Kwa hiyo kuna mzigo mkubwa umekuja ambako bandarini bado haujafanyika clearing, kwa hiyo umesababisha hivi vyumba vingine kutokuvijaza. Lakini pia vyote hivi ni vyumba kwa ajili ya watoto. Na toilets ziko pale kwa ajili ya watoto, lakini ziko pia vyoo vya watoto wadogo, jinsi ya kuweza kumweka mtoto kwenye choo. Ukimweka choo cha watu wazima anaweza asipike. Kwa hiyo na vyenyewe bado vina marekebisho mengine ya kumalizia.